Na hii hapa ni show ya The Square KasibanteFm Radio. Tunapiga story na Snura, mama wa majanga, mama wa chura. Na nimepata taarifa kwamba amekuja na vyura kama wote hivi, na pale K1 patakuwa patoshi. Yaani ukisikiliza watu wanasema sasa hivi kama mziki wa Singeli hivi soko lake kama limekuwa down hivi. Wewe unalikubali hilo?
Hapana, mziki wa Singeli haujawa down, ila baadhi ya wasanii wa Singeli ndio wako down.
Ehe, itofautishe hiyo.
Mziki uko pale pale, tatizo baadhi ya wasanii ndio ambao wameshuka, lakini si mziki.
Wameshuka.
Mziki uko pale pale. Kwa wale ambao wanafanya vizuri, nadhani mnaona nyimbo zinaenda. Mfano ngoma yangu ya Zungusha ndio ngoma yangu ya mwisho ya Singeli, niseme imefanya vizuri, na ni ngoma ambayo kila unapopita unakutana nayo. Kuna ngoma ya Mzee wa Baksi ya Kisimu Changu imefanya vizuri, kila unapoenda unakutana. Kwa hiyo si kwamba mziki wa Singeli umepotea, bali wasanii wenyewe.
Snura, kwa nini umeamua yani kupunguza shape yako? Nini ambacho kimepelekea? Moja kati ya vitu ambavyo naamini kwenye show huwa vinavutia watu wengi ni kutokana na maumbile yako. Nini ambacho kimesababisha wewe kuweza kupunguza?
Kiukweli kabisa niseme mimi ni mtu ambaye naishi na mtihani mkubwa kwanza.
Naam. Ehe.
Kwa sababu unalolisema ni kweli, lakini wakati mwingine mi pia nahitaji kuwa na mwili ambao uko vizuri, hata ukivaa kitu chochote kinakaa unapendeza. Umeelewa? Ila nikiwafikiriaga mashabiki wangu ndo ile najikutaga naacha nibakie na mwili kutokana na wao wanapenda hivyo. Nilipataga mtihani, nakumbuka nilikuwa na show Geita, nilijipunguza nikapungua. Alafu nilipofika kwenye stage nimefanya show, niliposhuka yule dada ambaye aliniita kwenye show akaniambia, Snura, kuna watu pale wamelalamika wanasema mbona yule sio Snura? Snura sisi tunavyomjua na kitu fulani, mbona sasa kile sio kama vile tunavyojuaga. Nilijisikia vibaya, nilivyorudi nikaacha kufanya diet. Ikabidi nirudi vile ambavyo nilikuwa. Lakini kuna muda mashabiki wangu wenyewe wanivumilie pia, kwa sababu na mimi pia natamani kupungua, niwe na kamwili kadogo kidogo. Wao wanatakiwa kuja kushuhudia tu balaa nini hiyo Jumapili itakapofanyika na kesho pale Karagwe. Kikubwa ambacho mimi nataka niwaambie, waje kuona tunavyochuma mchicha na matembele live kwenye stage. Kama umewahi kushuhudia mwanamke akichuma mchicha na matembele, basi waje waone kwenye stage tunauchumaje ule mchicha na matembele live. Nitawachumia mchicha na matembele live kabisa. Yaani hiyo nimesema na nimeahidi. Waje waone unachumwaje. Sio vile unavyozoea kuona huko, njoo pale uone unachumwa vipi.
Haya bana, mimi yani sina la kuongeza. Mimi ambacho nataka nione ni kwenye show yenyewe, kwa sababu da yani yamezungumzwa mengi, oh ni aje ni aje, lakini ngoja tusubiri siku ya show, au sio?
Mabalaa ya kutosha kabisa.
Hivyo wale dada zetu bado upo nao, unafanya nao shows wale madansa?
Ya, nafanya show na dansa, sifanyi peke yangu.
No, nikiwa namaanisha yani wale ambao ulikuwa nao dada watano, mapacha watano, ulikuwa unawahitaji eh.
Mapacha, okay.
Eh.
Mapacha wale walikuwa wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili. Wale wa kiume sasa hivi wanaishi Marekani kwa mama yao. Wale wa kike mmoja yuko India, mmoja amefariki.
Pole sana. Ndio maana kidogo naona hata wewe mwenyewe ulivyoanza kuelezea kidogo kama vile umetoka kwenye ramani, lakini pole sana, na ni kama umeonyesha njia hivi, na walikuwa wakiumiza sana kwenye video zako.
Asante sana.
Anaweza akawa hapa Bukoba, anataka kwenda Karagwe kuweza kuona show. Msimamizi wa show Amani Jackson Kabuge, hem sogea hapa kwanza utueleze.
Utaratibu uko vile vile, lakini kwa upande wa usafiri kwa show ya K1 Hotel ndio utakuwepo. Kwa kutoka hapa kwenda K1 Hotel usafiri upo, lakini Karagwe tukutane pia kule. Umeona, tumesema tuwapatie burudani watu wote wa mkoa wa Kagera. Yaani Snura akiondoka usije ukasema mimi nilimisi, sijawahi kuhudhuria, utakuwa umekosa mwenyewe, umeelewa? Kwa sababu kesho tutakuwa Karagwe, tutafika mapema tu, alafu baadaye tena tutakuwa na ratiba nyingine ya surprise kidogo mchana huo huo.
Naam.
Kwa hiyo tuna play part zote. Tutatembelea pia, tunataka tukaangalia, au niseme tu ndugu yangu, tutaenda kuangalia mechi ya Kagera.
Yeah, tutakuwepo uwanjani pia.
Kuangalia mechi ya Simba na Kagera Sugar.
Simba number 1.
Bana
Tutakuwepo uwanjani.
Kwa hiyo
Baada ya hapo tunaenda kukichafua tena Karagwe.
lakini
Sasa mbona kuna mtu naona kama anataka na yeye, yani anasema na mimi lazima niwepo yani. Oya brother J, mbona kama yani da
huyu lazima
Sasa
huyu jamaa mbona
awepo.
utaachaje kuipenda company ya Snura?
Oya, yani da, yani huyu jamaa yani sijaelewa kwa sababu ameanza kuzungumza mapema kabla
Eh?
Okay.
Snura hajaingia humu ndani. Alikuwa ananiambia hivi Snura anakuja saa ngapi? Na alipoingia tu kitu cha kwanza umeona anaanza kuuliza mbona mama umepungua?
Yaani inaonekana hicho kitu kidogo kama hajategemea.
Alafu anaongea
Yaani kama yani
Kiromantic fulani, eh?
kiromantic fulani hivi.
Snura, kwa nini umeamua yani kupunguza shape yako? Nini ambacho kimepelekea? Moja kati ya vitu ambavyo naamini kwenye show huwa vinavutia watu wengi ni kutokana na maumbile yako. Nini ambacho kimesababisha wewe kuweza kupunguza?
Kiukweli kabisa niseme mimi ni mtu ambaye naishi na mtihani mkubwa kwanza.
Naam. Ehe.
Kwa sababu unalolisema ni kweli, lakini wakati mwingine mi pia nahitaji kuwa na mwili ambao uko vizuri, hata ukivaa kitu chochote kinakaa unapendeza. Umeelewa? Ila nikiwafikiriaga mashabiki wangu ndo ile najikutaga naacha nibakie na mwili kutokana na wao wanapenda hivyo. Nilipataga mtihani, nakumbuka nilikuwa na show Geita. Nilijipunguza nikapungua. Alafu nilipofika kwenye stage nimefanya show, niliposhuka yule dada ambaye aliniita kwenye show akaniambia, Snura, kuna watu pale wamelalamika wanasema mbona yule sio Snura? Snura sisi tunavyomjua na kitu fulani, mbona sasa kile sio kama vile tunavyojuaga. Nilijisikia vibaya, nilivyorudi nikaacha kufanya diet. Ikabidi nirudi vile ambavyo nilikuwa. Lakini kuna muda mashabiki wangu wenyewe wanivumilie pia, kwa sababu na mimi pia natamani kupungua, niwe na kamwili kadogo kidogo, hata nikivaa vitu vinakaa vinapendeza. Kwao wanivumilie tu, sina namna. Safari hii nimeamua kupungua na ndo yani bado nataka nipungue tena zaidi.
Au shemeji yetu ndo anasababisha iwe hivyo. Unajua?
Hapana, hapana, ila mimi mwenyewe najijua nikiwa na mwili ambao nimepungua na kuwa vizuri zaidi kuliko nikiwa kibonge. Jamani, hivi kuna mwanamke anapenda kuwa kibonge? Kwa nini mimi wanionee mashabiki? Sio vizuri.
Haya bana.
Wanawake wote tunataka kupungua, hamna mwanamke anapenda kuwa kibonge. Kwa hiyo acha tu nipungue tena kidogo, sio mbaya.
Bana, mi nawashukuru sana kwanza kwa anaweza akawa hapa Bukoba, anataka kwenda Karagwe kuweza kuona show. Msimamizi wa show Amani Jackson Kabuge, hem sogea hapa kwanza utueleze.
Utaratibu uko vile vile, lakini kwa upande wa usafiri kwa show ya K1 Hotel ndio utakuwepo. Kwa kutoka hapa kwenda K1 Hotel usafiri upo, lakini Karagwe tukutane pia kule. Umeona, tumesema tuwapatie burudani watu wote wa mkoa wa Kagera. Yaani Snura akiondoka sio akasema mimi nilimisi, sijawahi kuhudhuria, utakuwa makosa mwenyewe, umeelewa? Kwa sababu kesho tutakuwa Karagwe, tutafika mapema tu, alafu baadaye tena tutakuwa na ratiba nyingine ya surprise kidogo mchana huo huo.
Naam.
Kwa hiyo tuna play part zote. Tutatembelea pia, tunataka tukaangalia, au niseme tu ndugu yangu, tutaenda kuangalia mechi ya Kagera.
Yeah, tutakuwepo uwanjani pia.
Kuangalia mechi ya Simba na Kagera Sugar.
Simba number 1.
Bana
Tutakuwepo uwanjani.
Kwa hiyo
Baada ya hapo tunaenda kukichafua tena Karagwe.
lakini
Sasa mbona kuna mtu naona kama anataka na yeye, yani anasema na mimi lazima niwepo yani. Oya brother J, mbona kama yani da
huyu lazima awepo.
Sasa utaachaje kuipenda company ya Snura?
huyu jamaa mbona Oya, yani da, yani huyu jamaa yani sijaelewa kwa sababu ameanza kuzungumza mapema kabla
Eh?
Okay.
Snura hajaingia humu ndani. Alikuwa ananiambia hivi Snura anakuja saa ngapi? Na alipoingia tu kitu cha kwanza umeona anaanza kuuliza mbona mama umepungua? Yaani inaonekana hicho kitu kidogo kama hajategemea.
Alafu anaongea
Yaani kama yani
Kiromantic fulani, eh?
kiromantic fulani hivi.
Snura, kwa nini umeamua yani kupunguza shape yako? Nini ambacho kimepelekea? Moja kati ya vitu ambavyo naamini kwenye show huwa vinavutia watu wengi ni kutokana na maumbile yako. Nini ambacho kimesababisha wewe kuweza kupunguza?
Kiukweli kabisa niseme mimi ni mtu ambaye naishi na mtihani mkubwa kwanza.
Naam. Ehe.
Kwa sababu unalolisema ni kweli, lakini wakati mwingine mi pia nahitaji kuwa na mwili ambao uko vizuri, hata ukivaa kitu chochote kinakaa unapendeza. Umeelewa? Ila nikiwafikiriaga mashabiki wangu ndo ile najikutaga naacha nibakie na mwili kutokana na wao wanapenda hivyo. Nilipataga mtihani, nakumbuka nilikuwa na show Geita. Nilijipunguza nikapungua. Alafu nilipofika kwenye stage nimefanya show, niliposhuka yule dada ambaye aliniita kwenye show akaniambia, Snura, kuna watu pale wamelalamika wanasema mbona yule sio Snura? Snura sisi tunavyomjua na kitu fulani, mbona sasa kile sio kama vile tunavyojuaga. Nilijisikia vibaya, nilivyorudi nikaacha kufanya diet. Ikabidi nirudi vile ambavyo nilikuwa. Lakini kuna muda mashabiki wangu wenyewe wanivumilie pia, kwa sababu na mimi pia natamani kupungua, niwe na kamwili kadogo kidogo, hata nikivaa vitu vinakaa vinapendeza. Kwao wanivumilie tu, sina namna. Safari hii nimeamua kupungua na ndo yani bado nataka